Nisikilize kwanza, nisikilize. Nisikilize. Unajua blaza umeeusha.
Sasa mimi pale nimeusha nini mwanangu?
Yaani subiri, yaani wewe tumewakuta kabisa pale. Badala wewe udili na sister, mimi ndili na ule mshikaji. Wewe tu wewe unadili tena na mshikaji. Ule kinachokufanya mpaka pale una panic ni kipi?
Mimi nilivyomwona ule jamaa mwanangu, yani nitamani nimfanyie yani kitu kibaya sana mwanangu. Ndio maana nikamuungia.
Sikiliza, sikiliza. Wewe wanawake wajui. Wanawake wewe wajui. Hapo sasa ndio unapofeli. Wewe ufikirii, yaani unatenda tu bila kufikiria.
Sasa mimi mwanangu yani ndio hivyo. Mimi nilikuwa na hasira na mwanangu yule mshikaji mimi yule mwanangu sikufichi yani.
Mimi nishakwambia blaza, wewe kweli unanizidi akili ila ubongo wako wewe msizani kama una akili vizuri wewe.
Sasa mwanangu unanikazia sana sasa.
Mimi nakukazia.
Au unanikazia sasa. Mimi mwanao.
Kama mimi nakukazia baridi.
Kwa hiyo mwanangu mimi unafikiri siwezi kufanya unyama mwanangu.
Wewe huwezi kufanya unyama. Mimi umenielekeza, umenifuata maskani. Wadogo langu wewe baridi barafu wasanange twenzetu. Mwanamke hata umfukuze uende kali yako umfukuze pale. Mimi sikutaki unipendi, kesho atakufuata.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa mwanangu? Mwana
Hapa ni plan B. Kimechobaki hapa ni plan B tu. Hakuna kingine. Tunampataje sister? Na tuelewane kabisa. Huu mzingo wa pili ukizingua, sisi nia yetu ni sister. Sijui tumeelewana.
fresh mwanangu.
Ah, baridi.
Ah, Queen. Ah, Queen.
Abe.
Vipi kama kaa?
Kama kawaida, mbona hivyo?
Oya, Queen sio kwema wala nini?
Eh?
E, yani sio kwema, yani kwa ufupi sio kwema. Sema fresh mimi niende nyumbani alafu.
Sijakuzoea hivyo mwanangu. Eh? Yaani ulivyo hivyo sijakuzoea. Shida nini? Mbona uko hivyo?
Unajua Queen ndugu zake Chaya ujue wamenikuta na Chaya, kweli nilipoenda kukutana naye wamenikuta na Chaya. Oya, wamenikimbiza yani kama wangenikamata sio wangenifanya nini?
Kwa hiyo ndo ukachoropoka.
Eh.
Yaani nikwambie kitu, mimi nilijua tu. Mimi nilijua hauwezi ukamwacha Chaya hivi hivi kwa mlivyokuwa mnapendana kiasi hicho. Hebu niambie ndugu yangu. Eh? We mwanangu sana. Niambie shida nini? Eh? Kuna nini?
Oya. Oya oya. Nisikilize vizuri Oboy. Achana na dada yangu. Na kama ukiendelea nitakuja kukuua. Nitakufanyia kitu kibaya sana zaidi ya hiki nilichokufanyia leo. Mara nyingi nimekuambia yule pale ni mwanafunzi. Kama unahisi kabisa unampenda, vumilia hiyo miaka iliyobaki amalize shule, kisha utafanya vitu vyako kwa wepesi kabisa. Ila kama ukiendelea na siku ikaja ikatokea chochote, basi mimi nitakufanyia kitu kibaya, niamini hivyo. Mimi sina ubaya wala simkatalii, kwa sababu ule ni binadamu na ana hisia zake. Kama mnapendana sawa, lakini subiria kwanza amalize shule, ndipo mambo yote yaendelee. Nadhani umenielewa.
No. Yaani kama ni hivyo, kweli huo msala. Tena una balaa zito. Na kwa kipindi hichi usionekane onekane. Sio unanielewa? Mimi mwanao sana. Uende nyumbani ukatulie. Mimi kitakachojiri mimi nitakwambia. Ila hivi hivi, aisee, miaka 30 na kuhusu.
Fresh basi mimi kwani ninge mtani kwangu alafu baadaye nini tutachikiana kwenye simu kitachoendelea utaniambia.
Haina shida.
Wewe ni ndugu yangu, siwezi kuangalia wakati unadumbukia sehemu pabaya. Mara ngapi nakuonya usitembee na mwanafunzi?
Mara nyingi tu.
Kwa hiyo unanikaidi? Nakuuliza unanikaidi? Sasa hivi unanisikia? Yaani maneno yote nayoongea yani unanichukulia poa poa au sio?
Wewe ndugu yangu, mimi nakuonea huruma sana. Sio kwamba sikupendi. Na naelewa jinsi unavyompenda, lakini yule ni mwanafunzi. Nakuomba tu achana na hilo.
Asa na mimi nisikilize. Nisikilize vizuri Nadi, unielewe. Nisikilize. Mimi ni mwanaume, nina nguvu ya akili na afya ya mwili. Na sio hivyo tu. Mimi binadamu ambaye nafanya mustakabali wa maisha yangu. Wewe una maisha yako na mimi na maisha yangu. Kwa nini uniingilie maisha yangu?
Naingilia kwa sababu wewe ndugu yangu. Siwezi kunyamaza wakati wewe ndugu yangu unapotea. Ile ni hatari. Unapenda uende jela?
Jela, sasa jela kaumbiwa nani? Swala la kupotea mimi hamna katika maisha haya. Na sifikiri kupotea. Na alafu kila ninachokifanya mimi nakifanya nikiwa na akili zangu timamu. Mimi sijashawishiwa na mtu yoyote. Na kuhusiana na swala la mwanafunzi, mimi natembea na mwanafunzi, unatembea naye wewe. Nikienda jela unaenda jela wewe? Leonard, hebu tafadhali bwana, hebu tafadhali bwana. Mimi bwana, muda mwingine ukiniita kuhusiana sio na mwanafunzi, bwana hujui mimi nampenda kiasi gani yule mwanamke. Hujui mimi na ndoto naye gani, mimi na future naye unajua yule mwanamke. Mwanamke wangu wa ndoto bwana. Usinipangie katika vitu ambavyo mimi sivitaki.
Unaona uelewe sheria. Ukilichuma janga hili utavuna mwenyewe.
Leonard, usinitishe mimi. Usinitishe.
Sio kwamba nakutisha bro. Mimi siwezi nikakutisha. Bali mimi nakuonea huruma. Kumbuka yule mwanafunzi.
Leonard, wewe una maisha yako na mimi sina maisha yangu. Kila mtu hebu apambane na maisha yake. Wewe unaionaje?
Siwezi kunyamaza wakati janga hili linaendelea hivi. Miaka 30 hiyo. Siwezi kunyamaza na siwezi kutulia. Moyo wangu hauwezi kutulia wakati wewe unaenda kupotea.
Sasa sikiliza, haya ni maisha yangu, niachie mimi maisha yangu. Maisha yangu naendesha mimi. Hamna mtu yote anaendesha maisha yangu. Bana, sasa hivi sitaki unishike, tutagombana. Tutapigana. Niache niondoke. Niache.
Basi na kama unaendelea hivyo na undugu uishe. Tena mimi sio ndugu yako tena.
Oya kubala madui. Unafeli bana. Kwani njia inajulikana ile njia kubwa ile ya kuja huku chini huku. Kuna pagala refu hivi, sijui alikuwa anataka tu kujenga nini. Kuna njia ya juu kule ya kule na huku. Pitia ya huku. Si ndio lipo hapo njiani hilo pagala hilo. Matilda, Matilda, hujaelewa wapi hapo na wewe? Afu sehemu zingine zilizokaa hivi sio rasmi. Hebu nisikize vizuri. Ah, okay, sasa.
Vipi?
Fresh tu kama kao.
Poa.
Baridi.
Safi, niambie.
Ah, fresh sasa. Bana mimi nimekuita bana Matilda mwenzio, nipo katika kipengele. Yaani kwa ufupi mbwa kashakula mwanae yani hapo hapo. Yaani mbwa kala mbwa. Unajua yule mtoto mimi nimempa mimba. Na kiukweli wanawake muda mwingine wanakuwa na wanaume wengi sana kiasi kwamba mimba inapokuja hujui ya nani. Lakini mimi binafsi nakwambia ile mimba ni yangu. Japokuwa sina kipimo chochote cha kuashiria ile ni mimba yangu, lakini ile mimba mimi ni yangu. Lakini maisha halisi mimi yule mwanamke nampenda vibaya mno. Ngebegebe zangu tu, siogopi uniform na vitu vingine kama hivyo, siogopi Mama Samia miaka 30, lakini kiukweli hadi sasa hivi mimi sielewi unavyoona. Naona kama jambo linavyofanyaje linazidi kupamba moto.
Kwa hiyo tunafanyaje? Ndio tushaharibu.
Mimi sijui cha kufanya zaidi ya kutoroka tu. Kwa niko na nikuite, labda kama kuna ushauri utanigea, lakini mwisho wa siku mimi mashauri yangu tayari hapa mimi ni kutoroka. Siwezi kuishi tena katika huu mji. Sababu hili lishawaka hili.
Kwa hiyo inakuwaje sasa kuhusu yule?
Ehe, na ndio maana nimekuita. Pointi yangu mimi wacha ni separate. Au sio? Nikiondoka kule maana mimi nitakuwa na na yeye, kwa hiyo mimi nikiwa na vidusko vyangu mimi nafanyaje? Na kustendia. Lakini mimi nikikaa hapa jela na pia nitampa maumivu kwa sababu yule mimi ananipenda. Sasa bora nini? Bora mimi nitoroke alafu tunakuona bibi yani tunaongea kwenye simu, au mimi nikae hapa watu wanikamate. Si bora niwe mbali.
Bora utembee tu hapa.
Kwa hiyo mwisho wa siku yani mimi natamani umwelekeze, yani umpange, umwambie kwamba mchizi hivi. Mwambie mimi sio 32, mimi sio mchekelea maovu, mimi 45. Kwa hiyo muelekeze, kwa hiyo mimi niko hivi tu yani fresh.
Isipokuwa tu kutokana na situation jinsi zilivyo na mablaza wake wale achekelea, wale unajua mablaza wale wachekelea. Yaani wao muda wote wanawaza uzinguaji tu. Kwa hiyo kama vipi wewe unamuelekeza? Mtie moyo. Afu na mimi nikipata vidusko vyangu nakwenda fresh. Mimi na hivi nampenda, yani kwa ufupi nampenda.
Ah, sawa, nitaongea naye. Najua ataelewa tu.
Haina noma. Kwa hiyo mimi bwana nimekuita hapa nikwambie swala hilo hapo, kwa sababu wewe ndio mtu wangu wa karibu. Mimi Queen simtegemei kabisa. Queen kwanza mkaksi mimi ananichanganya. Kwa hiyo fanya michakato hiyo, utampanga afu mwisho wa siku tutawasiliana kwenye simu.
Usijali kuhusu hilo.
Baridi.
Hapo, kwa hiyo ndo natembea hivyo.
Bado ile kaka zangu naangalia angalia michakato yangu afu mimi natoka.
Hapo, ngoja basi mimi nikafanye mpango na naye.
Haina noma.
Hapo.
Ila vunga sasa usije ukawa wewe mwenyewe ndio snitch.
Usijali.
Haina noma. Mbwa kashakula mbwa tayari.
Pole sana shoga yangu. Ila kiukweli hamna mwanaume anakupenda kama Kada.
Hapana. Kada hanipendi mimi. Unajua nini? Ameniacha katika wakati mgumu, tena mgumu mno, ambapo hata nikiongea hamna anayenisikiliza. Yaani ameniambia anipendi sio mara moja, zaidi ya mara mbili. Anasema anihitaji. Mimi nitaongea kwa nani nisikilize mimi? Nyumbani kwenyewe tu imeshakuwa mtihani. Shoga yangu, naomba unisaidie.
Labda nikwambie tu ukweli ambao haujui. Kaka zako walimkamata Kada na kumpiga sana. Kwa hiyo hata hilo neno kwamba sikupende na sikuhitaji hajalisema kutoka moyoni, ila ni uoga tu unamsumbua
Ina maana kaka zangu walimkamata Kada na kumpiga?
tena sana tu.
Maskini. Mimi nilijua kweli anipendi.
Lakini Kada anataka kutoroka na kwenda mbali. Kwa hiyo nitajitahidi kabla hajaondoka nikukutanishe naye.
Nakuomba, naomba unikutanishe naye. Unajua jinsi gani mimi nampenda. Unajua.
Basi usilie. Basi.
Mzee.
Nani? Unakwenda wapi? Chaya yuko wapi? Chaya yuko wapi? Chaya yuko wapi? Nakuuliza.
Samani mzee, nilisafiri, nilienda kazini na nimerudi jana. Nimemtafuta sana niliporudi, lakini sijampata, ndio maana nimeamua nije hapa.
Yaani leo ndio unarudisha miguu hapa? Kazi yako ilikuwa muhimu kuliko maagizo yangu nakuuliza.
Hapana.
Hivi mtoto vipi? Na ulifanyaje nini? Eh? Nauliza kwa nini lakini?
Hapana.
Unataka nijute mikaka yangu kuwaachia nyinyi? Eh?
Hapana.
Mnaniona mimi sina cha kufanya, si ndio? Sina nakuuliza. Au unataka dada yako paka arudi hapa akiwa na mimba, si ndio? Aje na mimba hapa, anatema mate ovyo. Ushakuwa tayari kuitwa mjomba, si ndio?
Hapana mzee.
Sasa nisikilize nikwambie. Nisikilize wewe mtoto wewe. Wewe. Ukiona unakuja hapa sasa hivi nataka uniletee mtu anaitwa Kada. Kada ndo namtaka mimi hapa, Kada. Nikimpata yeye atanionyesha alipo dada yako. Unanielewa? Potea. Toka bwana.
Mzee, samani. Nilisahau kusalimia.
Mtoto vipi una?
Shikamoo.
Baba.
Sikujua kama kuzaa kuna uchungu kiasi hichi, au ni shida ninazopitia. Maana nilikuwa tunasoma, nilikuwa sijui chochote kuhusu mimba. Yaani leo soda iliyokuwa tamu naiona chungu. Sasa nimegundua kuhadisiwa na kusoma na kubeba mimba mwenyewe ni vitu viwili tofauti, na kusoma kutabaki kusoma, na kuhadisiwa kutabaki kuhadisiwa, na kuibeba itabaki kuibeba tu.
Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa. Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa, nitaringa mama eh.
Matida.
Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa. Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa, nitaringa mama eh. Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa. Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa, nitaringa mama eh.